Mtazamaji, ninakusalimu salamu. Karibu. Hii ni Mamlaka ya Serikali Mtandao, nami ni mwanadijitali Musa Magali Enoch. Kwa mujibu wa sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 kifungu 48.2 kinaelekeza mamlaka ya serikali mtandao kuhakikisha inabuni na kusanifu mfumo wa pamoja utakaowezesha mifumo mbalimbali ya serikali kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Mamlaka ya serikali mtandao eGA tayari imetekeleza hilo kwa kubuni na kusanifu mfumo unaounganisha mifumo mingine ya serikali kuwasiliana na kubadilishana taarifa unaojulikana kama Government Enterprise Service Bus, yani GovESB. Na tayari taasisi mbalimbali za umma zimekwisha unganisha mifumo yao kwenye mfumo wa GovESB. Nasi tumetembelea baadhi ya taasisi hizo kutaka kufahamu kwa kina namna ambavyo mfumo huo unafanya kazi pamoja na faida zake. Na hawa ni baadhi ya wakuu wa taasisi, wakuu wa vitengo vya TEHAMA pamoja na maafisa TEHAMA wakieleza namna ambavyo walichukua hatua za kuunganisha mifumo yao kwenye mfumo wa GovESB. Lakini awali ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao eGA, Mhandisi Benedict Beni Ndomba. Yeye anatueleza kuhusu mfumo huu wa GovESB.
Huko nyuma kumekuwa na mifumo mingi sana iliyojengwa ambayo haiwasiliani, na kumekuwa na maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi kwamba hilo eneo lazima tulifanyia kazi, na mamlaka ya serikali mtandao eGA tumelifanyia kazi. Tumetengeneza mfumo unaitwa Government Enterprise Service Bus ambao kazi yake ni kuwezesha mifumo kubadilishana taarifa. Mfumo huu uko tayari na umeanza kutumika, na kuna baadhi ya taasisi zimeshaunganisha mifumo yake na inabadilishana taarifa. Kwa hiyo hii itafanya ile mifumo ya zamani iweze kubadilishana taarifa wakati tunaweka mkakati wa muda mrefu wa kuiondoa na kuwa na mifumo michache zaidi. Lakini ili tusiweze kuvuruga utendaji kazi, basi kwanza stage ya kwanza tunaanza na hizi kuzileta hii mifumo pamoja iweze kubadilishana taarifa, halafu baadaye kwa muda, mpango wa muda mrefu ni kuhakikisha kwamba ile yote ambayo inaweza kaunganishwa na kutengeneza mfumo mmoja mkubwa, basi tutatengeneza mfumo mmoja mkubwa ili hiyo iweze kuondoka baadaye. Lakini wakati uliopo mifumo kubadilishana taarifa tayari kuna mfumo unaowezesha hilo swala kutokea na umeshaanza kutumika.